Wow. Pazuri. Ila sio kilichonileta hapa. Kilichonileta hapo Ines ni mimi kuomba msamaha juu yangu. Kwa kilichotokea klabu, ndio maana leo niko hapa. Ines, naomba unisamehe. Najua nilifanya kitu ambacho hukufurahishwa wewe. Kwa hiyo Ines, naomba unisamehe sana. Please, naomba unisamehe. Nimetambua makosa yangu. Ndio maana leo niko hapa. Naomba unisamehe.
Dunia ina siri, maisha yana maajabu, inarudiwa.
Alex, Alex, Alex. Kwani wewe ni mtu gani ambaye huwezi ukaambiwa mara moja na ukaelewa? Ha? Nishakwambia mimi saizi sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji. So please, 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 please. Naomba tu niache na maisha yangu.
Inarudiwa. Why me?
Mimi kwa sasa nishasahau kama niliwahi kudate na mtu anaitwa Alex. Kwa hiyo mpaka hapo namaanisha kwamba upendo niliokuwa nakupa wewe saizi upo kwa mtu mwingine kabisa.
Ziko wapi ahadi zako ulizoniahidi Ines? Hautakaa mbali na mimi kamwe. Uliniambia vitu vingi sana Ines. Ahadi nyingi sana umeniahidi Ines. Kwa nini niwe mimi Ines?
Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dunia ina siri, maisha yana maajabu, inarudiwa.
Kwa nini Ines?
Hey, you boy, shut up! Naomba nitolee kelele ndani ya nyumba yangu. Niondolee uchulo kabisa ndani ya nyumba yangu. Naomba utoke nje. Get out of my house. Get out! Toka. Nyanyuka, ondoka. Shh. Nje.
Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dunia ina siri, maisha yana maajabu, inarudiwa.
Wewe ni nani na ni kwa nini unanifuatilia?
Nakufuatilia kwa sababu nilitaka tu kujua wewe ni nani na kwa nini unataka kujiona kuwa una mamlaka ya kutaka kunivunjia ndoa yangu pasina mimi mwenyewe muhusika.
Unazungumzia ndoa? Kitu ninachozungumzia ni ndoa ambayo imejengwa na msingi wa mapenzi yangu ya zamani.
Okay? Sasa ni miaka 10 imepita, na mwanamke unayetaka kumtishia kwa sasa ni mke wangu. Kisheria nitakufunga. Hivyo basi, kaa mbali sana na familia yangu, la sivyo utakuja kuozea jela brother.
Sheria ni karatasi, alafu mapenzi ni hisia. Namaanisha mapenzi ni damu, na damu yangu bado ipo kwake.
Unanifurahisha sana brother. Subiri nikwambie kitu kimoja. Niliona wanaume wengi wenye mwili mpana, waliopanda hewani, wapiga jimu kidogo, wenye ufinyu wa kifikra. Wengi wao waliishia jela, wakaenda mbali sana, wengine tukawazika. Sasa nadhani na wewe ni miongoni mwao.
Hata mimi nimeona maskari wengi na nimeshuhudia maskari wengi sana ambao walivaa sare mchana, lakini usiku walilia kama watoto wadogo.
Nikwambie kitu kimoja brother, ikitokea umemgusa tena Tausi mwanamke wangu, sitovaa sare, sitokupa onyo, nikiwa na maana ya kwamba sitofuata sheria. Haitaki kupaniki brother. Tunza huo mkono wako, utakuja kusaidia baadaye. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unapotaka kufanya kitu kizito kama hiki, fikiria kwanza, upo wapi, unafanya nini, na wewe ni nani, na wala sio kukurupuka kurupuka tu kama hivi. Nisikilize, labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haunitishi nacho. Wewe ni sawa na nyuki wa mashineni, hauna madhara yoyote. Kwa maana hiyo haunitishi na chochote. Punguza heka heka bro, dunia haisimami kwa remote. Unahangaika sana, yaani nakuona unateseka sana, yaani kwenye swala la kutumia akili kidogo unatumia nguvu nyingi sana. Wenzio hawafanyi hivyo walioelimika. Nisikilize nikwambie kitu kimoja pia, zingatia nilichokueleza. Take care my brother.
Irene, tupishe kidogo na mazungumzo na wanangu. Nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hamkosi chochote humu ndani wanangu, kuhakikisha nawalinda kwa kila jambo. Lakini kinachoniumiza, kwa nini hampo kitu kimoja?
Sidhani kama wewe unapambana humu ndani kwa ajili yetu sisi wanao, na sidhani pia kama humu ndani panaweza pakawa na umoja kama unavyotaka wewe. Mama, ungekuwa unapambana kwa ajili yetu wanao, miaka 10 iliyopita nimeishi maisha ya shida, maisha ya tabu, wakati uwezo ulikuwa nao, ulikuwa na uwezo wa kufanya jambo na nisiteseke mwanao. Lakini mama, ulivyo na roho ngumu, mama, ulivyo na roho ya ajabu, uliacha jua linichome, uliacha mvua ininyeshe.
Miraji mimi niliyetesa mitaa kwa jeuri na fujo, leo ninalizwa na tunda, nimebaki na kovu lakio na nujo. Kwa nini mapenzi yanichagua mimi niliyezoea vita? Mbona moyo wangu wa chuma leo unayeyuka kama mshumaa?
Wanangu, ilibidi nifanye hivyo kwa ajili ya kulinda sheria na kibarua changu pia. Sikuwa na namna.
Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dunia ina siri, maisha yana maajabu, inarudiwa. Why me?
Mbona una haraka hivyo? Kwani uko kazini leo kuna jipya gani? Hujavaa mwani, hujachana ndevu. Nipe vitu.
Inatosha sasa Tausi, acha niende kazini ili niwahi kurudi, maana leo ninahitaji niende nirudi haraka, nije nikae na familia yangu, nifurahi na familia yangu, tupige story, tucheke kipamoja, eh? Kwa hiyo ndio maana nina haraka.
Mungu akusaidie uende salama na urudi salama na kusimamie katika kazi zako.
Asante. Safi sana Tausi, mke wangu, ndio maana nakupenda. Nagima dada yangu, mi natoka naelekea kazini, lakini sitochelewa kurudi, maana nahitaji nije nikae na nyinyi, tufurahi, tupige story pamoja leo. So kuwa na siku njema na siku njema pia. Bye.
Askari mpelelezi aliyesalitiwa, kwenye koti langu kuna beji na mfukoni nina pingu, nimesaka wahalifu gizani, nimeleta haki chini ya mbingu. Mimi ni Michael MK, mpelelezi nisiye na doa, lakini nyumbani kwangu nimekuwa mfungwa wa kile nilichoa. Mke wangu ananichora, ananichezea kama mtoto.
Hivi wewe unajifanya mtakatifu sana eh? Eh? Unahisi kakangu ataishi nawe milele hmm? Yaani usichokijua ninavyokuchukia. Labda sio mimi Najma, yaani hii nyumba utaiona chungu.
Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dunia ina siri,
Sheria? Kwa sheria gani unaizungumzia mama? Sheria gani unaizungumzia mama? Mama, mimi ni mwanao, si ndio? Lakini mama ulivyo na roho ya ajabu. Mama, huna huruma. Umeniacha mwanao niteseke.
Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dunia ina siri, maisha yana maajabu ya Why me? Why me?
Nakula jalalani, nalala nje, si unaelewa mama? Nalala nje, eti kisa mama yangu analinda sheria. Mimi ni mwanao, si unaelewa? Mimi ni mwanao. Ulipaswa kusimama kama mama, ulipaswa kusimama kama kichwa cha familia, na uwezo ulikuwa nao mama yangu. Okay, nataka nikwambie kitu kimoja mama, usichokijua kwa sasa, yule Miraji yule wa miaka 10 iliyopita sio Miraji huyu unayemuona hapa mbele yako. Kwa sasa najiweza, najiweza sana tu, sana tu, si unaelewa? Hata kama ukitaka leo au sasa hivi niwapishe humu ndani, inawezekana. Ya, inawezekana. Najiweza hivyo tu, najiweza.
Mama, anachokizungumza kaka Miraji yuko sahihi sana, japo nilikuwa mdogo, hakuna nilichokisahau. Mama una roho ngumu sana, mama una roho ngumu sana. Laiti angelikuwepo marehemu baba yetu, hayo yote asingejitokeza. Hata kakangu asingekosa haki yake ya msingi. Imepelekea mpaka kakangu hana elimu.
Kaka, please usifanye hivyo. Kumbuka sisi wadogo zako tunakupenda na wewe ndio tegemeo letu. Najua mama amekukosea, lakini please kaka, na ukumbuke kuwa damu ni nzito kuliko maji. Huyu ni mama yetu tu. Please kaka, samehe mama. Sipendi kuona kuna utofauti humu ndani kati yetu.
Kama mshumaa. Why me? Why me?
Nimezungukwa na kuta, lakini moyo hauna amani. Upendo ni mtego, na mimi nimenaswa katikati, kati ya usaliti, dharau na maumivu ya dhati. Why me? Mbona mimi? Why me? Mbona mimi? Michael MK